Miungano ya afya inapanga kufanya kugoma siku ya Jumatano wiki hii. Helen Aura anazungumza na viongozi wa miungano hiyo na sasa tuungane naye moja kwa moja tusikie kinachojiri. Helen, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, ni kaunti ngapi ambazo zimeweza kusema kwamba zitashiriki mgomo huu wa viongozi hawa katika idara ya afya?
Naam, Nick, asante sana. Ikifikia Jumatano huenda Wakenya kutoka kaunti 12 wanaweza kosa kupata huduma za afya. Kaunti hizo haswa zikiwemo Kisumu, Mombasa, Laikipia, Taita Taveta, Vihiga, Nyamira, Nyeri, Murang'a, Embu, Bomet, Nyandarua na Kisii. Hii ni haswa ni kufuatia wahudumu wa afya wanasema kuwa hawajapata mshahara yao kutoka mwezi wa Machi hadi kufikia sasa, na wanasema iwapo serikali za kaunti hazitawajibika basi hawana budi ila kuweka koti zao chini na virago vyao chini na kutoka nje, kwani wanasema hata nauli ya kufika hospitalini ili kuweza kufanya kazi na kutoa huduma hizo za afya kwa Wakenya hawana hata kabisa. Nimeungana naye katibu mkuu wa KMPDU Bwana Davji Atellah, na atatueleza zaidi haswa mambo yalivyo katika kaunti hizo. Bwana Davji, karibu sana kwenye NTV.
Asante sana Helen.
Nimefahamu kuwa leo asubuhi mlikuwa na mkutano haswa wakuu wa vyama nchini na mmekuwa na mkutano. Ni yapi yalitokana na mkutano huo na ni mapendekezo pia yapi unaweza tueleza?
Leo asubuhi tumekuwa na mkutano na leaders wa union zote za healthcare. Tulikuwa na national leaders na pia branch leaders ambao wanatoka katika hizi counties. Kwa hivyo kwa jumla tulikuwa watu 60 au leaders 60, na tuliamua kwa kauli moja kuwa inaonekana kuwa serikali haija prioritize healthcare, ndio maana counties haijalipa mshahara za wafanyikazi. Na iwapo itafika siku ya Jumatano ambayo ni Wednesday asubuhi, na iwapo hizi county 12 ambayo tulitaja haitakuwa haijalipa mshahara ama haijalipa statutory deduction, wafanyikazi wote wa afya watakuwa wanaenda kazini, au ni madaktari, manurses, ma clinical officers, nutritionist and all of them. Tumekubaliana kuwa ni haki ya kila mfanyikazi kulipa mshahara ili awe na uwezo wa kwenda kazini. Watabaki nyumbani wakiongojea landlords wasiwafungie mlango, na hiyo tumekubaliana, ndio.
Waweza tueleza kwa kina jinsi mambo yalivyo haswa kufikia sasa? Hii ni kuanzia, tunajua kaunti zingine zimeweza kulipa mwezi wa Februari tu hivi juzi, lakini awali mambo hata yalikuwa vipi?
Kwa kweli Ellen, tukisema mambo ya mshahara kuchelewa ya wafanyikazi wa afya ni tu tip of iceberg kwa jinsi mambo ilivyo katika counties. Kwa kweli tunasema serikali kuu na serikali za county haija prioritize healthcare, kwa sababu ingekuwa serikali kuu inge prioritize healthcare, basi ingekuwa ina disburse pesa kwa counties, kwa sababu mambo za afya tukiona wakati huu ni shared function na utendaji wa kazi, service delivery ni katika counties, na iwapo serikali ya kuu haija remit ama disburse pesa miezi 4, inamaanisha wafanyikazi hawajalipa mshahara, hakuna madawa hospitalini, hakuna zile reagents ambazo zinatakikana katika maabara. Kwa hivyo ni kitu sugu katika counties. Ndio maana tunasema it is a very important serikali pia prioritize healthcare jinsi wanavyo prioritize military au mambo ya elimu. Pesa ziende counties, wafanyikazi walipwe na wananchi wapate madawa hospitalini. Pia ukiangalia kweli counties pia hakuja kuwa na zile pesa hata kuandikisha wafanyikazi hawajafanya. There are no doctors, nurses being employed. Kwa hivyo every Kenyan ukiona hizi public facilities wakati huu, si mambo tuna madaktari hawajapata pesa, pia kuna services katika hizo hospitali. Ndio maana lazima tuone what is the priority of the government. Hii mambo ya UHC ambayo tunasema kila siku, itakuwaje UHC itakuwepo wakati wafanyakazi hawajalipwa, wakati suppliers hawajalipwa? Ndio maana lazima tuangalie. Ukiangalia pia hizo counties ambazo zimelipa katika kaunti tofauti tofauti, wamepata ile mkopo, wanasema overdraft katika banki tofauti tofauti. Kwa hivyo kunao wamelipa net salaries na wao wafanyikazi wenyewe ambao wako na loan ama debt wanaenda banki wapate mshahara yote, kwa sababu hizo net salaries zimekatwa na banki tofauti tofauti. Ndio maana serikali za county na serikali kuu lazima iwajibike na waone kama health vile kwa devolve haifanyi. Na wakati tumefika ambapo lazima tuangalie centralized aspect ya kumanage healthcare. Ukiangalia hapo wakati kwa kwenda Easter, watu wa parliament hawako wamelipa mshahara na pia state officers, ilikuwa swali kubwa, na wengi walikuwa wanasema for the last 70 years from independence hawajakuwa na salary delays, na wafanyakazi wa afya kila mwezi imekuwa ni shida. Kwa hivyo ikifika Wednesday, the healthcare workers as a right in those counties that have not paid salary will not be at work and they will only resume work, watarudi kazini wakati pesa zimeingia kwa mfuko zao.
Haya, asante sana Bwana Davji. Basi ni baadhi tu ya mambo ambayo umeweza kuyasikia leo, na pia nimeweza kufahamu kuwa kati ya kaunti hizo 12, kaunti ya Embu, Laikipia na kaunti ya Nyeri pia zimeweza kusema kuwa zitawalipa wahudumu wa afya mshahara yao ya mwezi wa Machi kufikia leo, mwisho wa leo. Lakini kwa upande wao wahudumu wa afya wanasema iwapo kaunti hizo hazitatimiza ahadi hizo, hawataki kusikia jambo lolote na wataandamana Jumatano. Wanataka serikali ya Kenya Kwanza iwajibike na ipe sekta ya afya kipaumbele. Kwako studio ni.